J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Karibu Monde Home Decor ni wauzaji wa bidhaa mbalimbali za mapambo ya ofisini kwako ama nyumbani kwako kwa bei nafuu sana, kama vile mazulia ya kila aina, mashuka aina zote, pazia, kava za sofa, duvet, kabati, neti na kadhalika. Monde Home Decor tuna ofa bab kubwa leo kwa ajili yako ya free delivery kwa Dar es Salaam, mikoani pia tunatuma, na bidhaa zetu zote zinadumu kwa muda mrefu. Tunapatikana Kariakoo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0747384250. Pendezesha nyumba yako na Monde Home Decor. Mei 25, 2024. Karibu sana hapa Benjamin Mkapa Lupaso, uwanja ambao una historia kubwa sana la soka la Tanzania, na kikubwa zaidi leo ni ule mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara raundi ya 29 kwa Young Africans, raundi ya 29 kwa Tabora United. Na kikubwa zaidi mchezo huu bwana unachagizwa na sherehe za ubingwa, ambapo leo Young Africans anakabidhiwa ubingwa wake wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ubingwa wa 30. Wananchi leo ni sherehe yao, paredi itaanzia hapa. Ratiba mbalimbali tayari zimeshakwisha tolewa kwa siku hii ya leo mpaka kesho, ambapo wananchi watakuwa wanasherehekea ubingwa wao wa 30. Ni kubwa kuliko misimu mitatu mfululizo Young Africans akiwa katika ufalme wake, na ndio bingwa mara nyingi wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Leo atashuka dimbani hapa Benjamin William Mkapa akivana na Tabora United. Amechagua uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sababu ndio ambao wanabeba mashabiki wengi wataweza kushuhudia mchezo huu, lakini kikubwa zaidi kiingilio leo kikiwa ni shilingi 1000 tu za Kitanzania. Kila mwanachama, kila shabiki, kila mdau wa soka ana wakati mzuri, advantage kubwa sana kuja kutazama mchezo huu hapa Lupaso kwenye dimba la Benjamin Mkapa, kutokana na bei ya tiketi ni affordable kabisa. Lakini pia VIPB zinauzwa kama kawaida, kuna shilingi 10,000, kuna shilingi 5,000. Kila kitu kimezingatiwa kwa Mtanzania wa kawaida kuweza kufika na kutazama mchezo huu ambao leo unachezwa hapa Benjamin William Mkapa. Matukio yote tutakuletea kutoka hapa hapa Lupaso. Mashabiki wanazungumza nini? Surprise zitakuwa ni nyingi sana. Wasanii mbalimbali A-list wataperform hapa, DJs mbalimbali ambao pia ni mashabiki wa Young Africans wataperform hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Leo itakuwa kama Mwananchi Day vile ambavyo inavyokuwa. Tunatarajia hapa baadaye kote kutakuwa na mashabiki wengi sana wa Young Africans na pia ambao sio wa Young Africans wanapenda burudani ya soka kuja kutazama mchezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hivi sasa anavyokuambia ni majira asubuhi sana, mapema sana tumefika hapa kukuonyesha hali ilivyo. Kama unavyoona hapa Benjamin Mkapa tayari ulinzi umeanza kuimarishwa. Hizi ni beria ambapo securities wanaweka kwa ajili ya kudhibiti mashabiki ambao wanafika hapa wasije kwa wingi sana kwenye geti hili na kuleta fujo au kuingia bila mpangilio. Hapa ni geti D ambalo linaendelea na maboresho, matengenezo, ukarabati ukiwa unaendelea, lakini pia vizuizi vikiwa vinapangwa na security kwa ajili ya kuhakikisha ulinzi, usalama wa raia na mali zao au usalama wa mashabiki na mali zao. Lakini bado mageti yakiwa hayajafunguliwa, majira ya saa 5 za asubuhi ndipo ambapo mageti yataanza kufunguliwa na mashabiki kuanza kuingia katika dimba hili la Benjamin William Mkapa, uwanja wa taifa bora kabisa kutoka hapa Tanzania. Hali kama unavyoona biashara mbalimbali zikiwa tayari zimeanza kufanyika, jezi zikiwa zinauzwa tayari, wafanyabiashara wa jezi, lakini pia bidhaa mbalimbali zenye rangi ya kuashiria rangi ya Young Africans kama vuvuzela, tunaona vitambaa vikiwa tayari vimeanza kuuzwa kwa wingi sana, biashara za vinywaji, vyakula zikiwa zimeanza kufanyika, na hawa wakiwa na imani kubwa mashabiki wanajitokeza na kuweza kupata riziki yao. Ni fursa pia, michezo inatengeneza biashara inatengeneza fursa za watu, ajira zao kwenda na kujipatia riziki zao ambazo wanazitegemea siku hii ya leo. Barabara ikiwa bado mashabiki sio wengi sana ambao wamefika. Lakini kitu kubwa sana katika mchezo huu wa leo, Young Africans ambaye ndio bingwa leo anakabidhiwa ubingwa wake. Itakuwa ni furaha sana kama atashinda mchezo wa leo, na hivi sasa Young Africans ana pointi 74 katika raundi 28 ambazo tayari ameshacheza. Kwa hiyo kama mchezo wa leo atafanikiwa kupata ushindi wa aina yoyote, ataongeza alama 3, atakuwa na alama 77. Hivyo tunaona akiwa anawaacha mbali Azam FC na Simba Sports Club ambao tayari nao wameshakwisha cheza michezo 28 28 wakiwa na pointi 63. Lakini nafasi ya 4 yuko Coastal Union ambaye yeye ana alama 41, ameshakwisha cheza raundi 28. KMC yeye ni nafasi ya 5 katika michezo yake 28, amekusanya alama 36. Nafasi ya 6 ni Tanzania Prisons ambaye katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara yeye ana pointi 33. Nafasi ya 7 ni Ihefu ambaye yeye katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Ihefu kutokea pale Liti Singida ambapo maskani yake kwa sasa maarufu pia jina jingine ni Singida Black Stars, yeye akiwa na pointi 33. Nafasi ya 8 ni Namungo FC akiwa na pointi 32. Nafasi ya 9 ni Kagera Sukari au Kagera Sugar akiwa na pointi 31. Nafasi ya 10 ni JKT Tanzania FC yeye akiwa na pointi 30, akiwa na pointi 31. Nafasi ya 11 ni Singida Fountain Gate FC wao wakiwa na pointi 31. Nafasi ya 11 ni nafasi ya 12 ni Dodoma Jiji FC wakiwa na pointi 30 wakiwa na michezo 28. Mashujaa wao wapo katika ile nafasi ya kucheza michezo ya playoff wakiwa na pointi 29 katika michezo 28. Nafasi ya 14 ni Tabora FC ambaye leo sasa anashuka dimbani dhidi ya Young Africans akiwa na michezo 28 ana pointi 27. Geita Gold akiwa na pointi 25 michezo 28, na wa mwisho kabisa ni Mtibwa Sugar ambaye wao wako katika nafasi mbaya sana. Wako na michezo 28, wako pia na pointi 21. Ndio msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara hivi sasa, Young Africans akiwa na pointi 74, ndio bingwa bila shaka leo akiwa anakabidhiwa ubingwa wake. Endelea kuwa nasi kupitia YouTube channel yetu, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu, lakini pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la J&R Mtita TV. Inakuwa ni vizuri sana kama ukituchagua siku ya leo, na udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Saluni bomba kabisa, level za international ambazo zinapatikana Dar es Salaam, matawi yetu mbalimbali hapa Dar es Salaam, Buguruni Ruzana mkabala na kuta za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali pale mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika, Mikwambe mali asili Kigamboni na Big Shangwe pale ndani ya shule ya Camel Oil Kigamboni na Kibada shule pale. Kwa bei nafuu, wala usiogope muonekano wa saluni zetu, wala usiogope wa vioo. Lakini tunafanya huduma kwa shilingi 2000 za Kitanzania na kuosha bure kabisa. Huduma ya kunyoa, tunapaka black, tunapaka wave, lakini tunafanya scrub za aina zote, tunafanya pedicure, manicure na kufanya pia stima. Lakini katika saluni zetu za kike tuna osha nywele na kuseti kwa shilingi 2000, tuna blow dry kwa shilingi 3000, simple makeup ni shilingi 5000 za Kitanzania. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex uweze kujionea vitu vizuri zaidi, huduma nzuri, uweze kujionea pia mandhari nzuri ya saluni zetu, uweze kujionea vifaa bora ambavyo tunatumia kuweza kutolea huduma. Hapa Lupaso tuko mpaka pale ambapo Young Africans nao watakuwa wameshamaliza mambo yao au mishe yao. Matukio yote endelea kuwa nasi. Naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera yuko mwenzangu Clinton. Kila kitu kimezingatiwa, kipo under control.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812.
Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School, for quality education.